TBC.
Mfuko wa Rais wa Kujitegemea umetoa mikopo yenye thamani ya shilingi milioni 86.4 mkoani Lindi ili kukuza mitaji ya ujasiriamali na kuwawezesha wananchi kiuchumi. Akiwa ziarani mkoani Lindi, mwenyekiti wa bodi ya mfuko wa Rais wa Kujitegemea Natu Msuya amesema fedha hizo zimetolewa katika kipindi cha kuanzia mwezi Novemba mwaka jana hadi sasa. Utegele Ibrahim ana taarifa kamili.
Mwenyekiti huyo wa bodi ya mfuko wa Rais wa Kujitegemea Natu Rashid Msuya amesema kwa mkoa wa Lindi mfuko hadi sasa umetoa mafunzo ya kujitambua kwa walengwa 193 wakiwemo wanawake 142 na vijana 51 na vikundi 27 vimefikiwa na mfuko huo vikiwemo vya wanawake 21 na vijana 6.
Target yetu kwa mwaka wa fedha huu tuliouanza ni kupanuka zaidi. Nia ni kufikisha walengwa wale ambao tumewasema awali na kutoa mikopo yenye thamani ya milioni 400.
Kwa upande wake mkuu wa mkoa wa Lindi Godfrey Zambi amesema pamoja na mfuko huo kuchelewa kufika mkoani humo, lakini matunda yake yameonekana na kuomba mfuko huo uwe sehemu ya kuinua maendeleo ya kiuchumi mkoani humo.
Kwa hiyo mfuko huu ukija kwa nguvu, mimi nadhani unaweza ukasaidia pia kunyanyua. Na ninyi mwenyekiti, mtakapoondoka, one of your legacy pia iwe na sisi mikoa ya kusini ile walau tumeinyanyua. Tumetoka tumeianza mwaka jana, lakini katika kipindi si cha bodi cha miaka 3, miaka 3, miaka mingapi, walau tumeacha hapa.
Bodi hiyo ya mfuko wa Rais wa Kujitegemea pia imetembelea vikundi mbalimbali vya uzalishaji mali kikiwemo kikundi cha Shagi cha mradi wa ushonaji, kikundi cha mradi wa useremala cha kutengeneza vifaa vya vioo cha Hiji na kikundi cha mradi wa kilimo cha chumvi, ufugaji na bustani cha Top 5 cha Mkwaya, na wanufaika wa mfuko huo walikuwa na haya ya kusema.
Tufanyiwe mpango wa vyeti kwa kuboresha zaidi kwa wale wanafunzi ambao wanapata mafunzo katika ofisi yetu, ili itambulike kwamba baada ya kupata mkopo katika mfuko wa Rais, maendeleo tuliyoyapata pia ni kufundisha watu mbalimbali. Hivyo vyeti vitaendelea kutangaza kwamba wanakikundi wa Shagi waliopewa huo mkopo wanafanya mambo makubwa na kuelimisha watu.
Tunaomba serikali kwa hivi vikundi vyetu viweze kazi za serikali waweze kutupatia sisi kwenye wajasiriamali wadogo ambao tuko kwenye vikundi ili tuweze kukua zaidi.
Vijana wenzangu nawaambia waje tushirikiane tuweze kufanya kazi hasa kwenye migodi ya chumvi. Fursa zipo, na hasa ukiangalia kama tunaenda kwenye Tanzania viwanda, soko litapatikana tu kama tutaweza kupata kiwanda na kuweza kusindika chumvi. Kwa hiyo waje vijana wenzetu tushirikiane kwenye hii kazi kuliko kukaa vijiweni.
Kutoka Lindi, mimi ni Utegele Ibrahimu wa TBC.